Kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi kwenye maeneo mengi nchini Kenya, ikiwemo maeneo haya ya Kibabii. Wakazi wa eneo hili wamejitosa kwenye ukulima ili kuimarisha maisha yao.
Wakulima wa eneo hili wanakabiliana na changamoto mbalimbali kama vile ukosefu wa mbolea, mbegu, ukame na changamoto zinginezo. Huyu hapa mkulima mmoja akielezea zaidi.
Kwa majina naitwa Nafula na kama mnavyoona hapa nimesimama kwenye shamba langu la mahindi. Mimi kama Mluhya napenda sana mahindi lakini katika kupanda kwangu kwa mahindi nimekumbana na changamoto nyingi kama vile utapata ndege zinakula mahindi kabla ya wakati wa kuvuna, hivyo inasababisha kiwango cha mavuno kupungua kinyume na nilivyotarajia. Pia utapata pia ni magugu pia zimechangia katika kupungua kwa mazao yetu kwa sababu magugu inazuia mahindi kukua vizuri na kupunguza mazao yake. Ni hayo tu.
Mbali na changamoto, wakulima hawa hupata faida kutoka kwa mazao yao. Huyu hapa mkulima mmoja akielezea zaidi.
Kwa majina ni Siata Austin. Kama mwonavyo niko kwa shamba hili langu la mahindi. Mahindi haya tumeyapanda ilikuwa mwezi wa sita. Sasa ndio haya yanaelekea yameweka. Na mahindi hayo tunayapanda kwa ajili ya faida mingi. Na faida ya kwanza ya haya mahindi ni kwamba mahindi haya tunaweza yapanda na tukayavuna na tukaitumia kama chakula chetu. Kwa mfano hapa nchini Kenya unavyoona haya mahindi tunayapanda ili tukule kama ugali. Kama unavyo hapa hivi mjini Bungoma, na kama Waluhya sisi sana tunapenda ugali na hicho ndicho chakula chetu mostly tunachokitumia kama supper. Pia haya mahindi tunavyopanda hivi tunaweza tumia kama tunapoyauza tunaweza pata pesa, na hii pesa pia tukatumia kwa mahitaji mengine. Kwa mfano mimi kama mimi mahindi haya ninapopanda hivi naweza yatumia kama naweza yauza na baadaye nikajilipia karo ya shuleni. Haya mahindi pia, kando na hayo hizo mbinu zingine, haya mahindi pia tunaweza sema kwamba tunapoyapanda hivi baada ya kuyavuna haya sijui kwa lugha yetu tunaitwa masagari. Tunapoyavuna haya masagari tunaweza tumia kama chakula ya ng'ombe. Ng'ombe wanaweza lisha haya masagari na pia wakasikia njaa nayo pia. Pia mahindi pia tunaweza tumia wakati ambapo tumevuna haya mahindi, tunaweza tumia kama mbolea. Wakati ambapo mahindi haya yamevunwa, haya masagari yanaweza chukuliwa yakapelekwa kwenye zizi la ng'ombe, then ng'ombe wakalalia, na yanapolaliwa hivyo yanaweza yakadecompose na baadaye yakaoza, alafu tena mahindi yenyewe tena tuliyotumia kama sigari tena yakarudi kwa shamba yakatumika kama mbolea. So haya mahindi sioni kama kuna hasara, lakini mimi tunachoona kwamba haya mahindi yako na faida mingi sana.
Wakulima hawa pia wanaitisha msaada kutoka kwa serikali. Wanataka serikali waletee mbegu bora, mbolea nzuri na pia mafunzo ili wapate mazao mazuri.
Kwa majina ni Patrobas Okemwa, naishi maeneo haya ya Kibabii. Mimi ni mkulima, specifically mkulima wa mahindi. Sasa naomba serikali tusaidie na mbegu nzuri za kupanda yenye mbegu zenye zinastahimili kiangazi ama ukame, na itusaidie mafunzo ya kupanda mahindi na kuyatunza.
Eneo hili wanapanda vyakula kama vile mahindi, maharagwe, mboga, ndizi na vinginevyo.
Ni Doreen, mi nakaa huko hivi Kibabii. Huku tunapanda vyakula kaa maboni, mahindi, ndizi, mboga kaa sukuma, managu, hivyo.
Sekta ya kilimo inahitaji usaidizi zaidi ili kuwaendeleza wakulima wadogo, haswa hili eneo la Kibabii. Serikali inapaswa ishirikiane na wakulima ili kuendeleza uchumi bora na usalama wa chakula nchini.
Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Anazeta Siata nikiripotia runinga ya Nao.